99.9 kwenye Facebook page yetu Pamoja FM The Voice of Kibra, pia tuko live, tufuatilie pale tukaseme pamoja nawe. Na ni wakati ambapo tungependa kwamba tuungane naye Mchungaji Joseph Kyalo Kioko kutoka Christian Harvest Centre akituletea mahubiri ya siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen. Amen.
Ujambo tena na karibu katika Sauti za Injili.
Ni asante sana. Nataka kukaribisha msikilizaji wangu mahali popote ulipo katika kipindi hiki cha neno, na naamini ya kwamba Mungu atazungumza na moyo wako na maisha yako, na tunatumai ya kwamba katika hatima ya hii kipindi ni wewe ubadilike na umjue Mungu hata zaidi. Kabla hatujaendelea sana, ningetaka tufungue kwa neno la maombi katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunakuheshimu, twanyenyekea mbele zako kusema ni asante kwa siku hii njema ambayo umetupea ili tukapate kufurahia na kushangilia ndani yake. Naombea msikilizaji wangu mahali popote anaponisikiliza, naombea maisha yake katika jina la Yesu. Wacha neno hili ambalo naenda kuzungumza asubuhi ya leo lilete matumaini, lilete mabadiliko na lilete jibu katika maisha yake kwa utukufu wa jina lako. Baba, nitumie mimi ni chombo chako nikazungumza yale ambalo umekusudia leo hii. Utukuzwe na hata uinuliwe katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen and amen. Nawakaribisha nyote, hata kwa wale ambao wanatufuata katika mitandao ya Facebook. Karibuni, na naamini ya kwamba Mungu ako na neno kwa ajili yako. Mawiki ambayo yamepita tumekuwa tukizungumza kuhusu fruitfulness ama kuzaa matunda. Na wiki iliyopita tulikuwa tunaulizana ni kwa nini Wakristo hawana matunda ama hawana mazao. Na tumekuwa tukisoma katika kitabu cha Yohana 15 kuanzia hapo mstari wa kwanza na kuendelea. Na leo hii ningetaka tusome kuanzia mstari wa 8 ya hicho kitabu cha Yohana 15 mstari wa 8. Sijui mwenzangu utaweza nisomea kasisi na itakuwa jambo la baraka.
Aya,
Mstari wa 8
tuangalie Yohana mlango wa 15 mstari wa 8.
Yohana ya.
Ndiyo, neno linasema hivi: Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Asante. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake. Na ukianzia kusoma mstari wa kwanza anazungumza juu ya kuzaa, ama anaongea kusema kwamba mimi ni mzabibu wa kweli na nyinyi ni matawi. Na kile anazungumza sana ni kuhusu mazao, kuwa na matunda katika maisha yetu. Na jambo moja ambalo Yesu hapo anawaambia kwamba tunapozaa matunda tunamtukuza Mungu, na hapo ndipo tutajulikana kuwa sisi ni wanafunzi wa Kristo. Kwa hivyo sababu ya tatu, maana wiki iliyopita tuliongea sababu mbili.
Yes.
Tuliongea kwanza kwa nini Wakristo hawana mazao, ni kwa sababu hawana uhusiano wa dhati, hawana that intimacy relationship, ndio sababu hawana matunda.
Ndio.
Na pia tukaongea juu ya ni kwa kukosa neno, emptiness, hawana neno ndani ya maisha yao, maana neno litatusaidia kuwa na mazao. Na jambo la tatu ndio nazungumza leo hii, lack of disciples, ama kukosa kuwa na wanafunzi.
Ndio.
Tunaona ya kwamba watu wengi hawana mazao, hawana matunda, ni kwa sababu hawajafanyika kuwa wanafunzi wa kweli. Because katika hiyo fungu tumesoma, tunaona ya kwamba wanafunzi wa kweli wao huzaa mazao, na yale mazao ndipo wanajulikana ya kwamba ni wanafunzi wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Na wanapozaa mazao mengi, andiko limesema kwamba Baba yetu anatukuzwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wanafunzi wa kweli wanajulikana kwa matunda.
Ndio.
Hiyo ni kulingana na mstari wa 8 ya kwamba hii ni kwa utukufu wa Bwana ya kwamba mzae mazao mengi mkijionyesha ya kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu.
Ndio.
Mwanafunzi ni nani? Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa tunaongea jambo hili, who is a disciple, ama mwanafunzi ni nani?
Ndio.
Na ningetaka kusema hivi, mwanafunzi ni Ni yule mfuasi aliye na nidhamu. Ya, nasema na kimombo ya kwamba is a disciplined follower of Jesus Christ.
Ndio.
Ya, mfuasi wa Yesu ambaye ako na nidhamu, ako na nidhamu ya maombi, ako na nidhamu ya neno, ako na nidhamu ya upendo, ako na nidhamu ya ushirika. He has been discipled na ako na discipline, ako na nidhamu katika maisha yake. Tuna watu wengi ambao tunasema they are followers wa Kristo, lakini ni wachache ambao tunaweza sema they are disciples.
Ndio.
Tunaweza sema ya kwamba ni wanafunzi. Maana ukiangalia wale wanafunzi wa Yesu utaona ya kwamba ni watu ambao walikuwa committed katika hali ya kumfuata Yesu.
Ndio.
Na ukisoma especially the gospel utaona ya kwamba Yesu alikuwa committed kuwafundisha. Kuna wakati angewaondoa kando ya umati na kuanza kuwafundisha zile beatitudes, kuanza kuwafundisha mambo, siri za ufalme ambazo angefundisha kila mtu. Kwa hivyo unaona ya kwamba hawa ni watu ambao they are dedicated, ni watu ambao kabisa maisha yao wamejipeana kwa Kristo, wako na nidhamu, they have been disciplined, yeah, ili kumfuata Yesu Kristo.
Ndio.
Tunaweza kusema ya kwamba pia tuna Wakristo wengi ambao wako na majina ya Kikristo. Unaweza kuona mtu anaitwa Joseph, anaitwa Mary, anaitwa Yohana, lakini lile jina aliambatani na tabia, kwa sababu kuwa Mkristo sio jina.
Ndio.
Nataka unisikilize msikilizaji wangu. Kuwa Mkristo, kuwa unaitwa Yohana ama mama ya Yesu Mariamu, maana kuna mwingine nikutana naye akiniambia, unajua mimi ni mama ya Yesu, lakini ukiangalia tabia zake na mienendo yake haiambatani kulingana na character.
Mimi ni mama wa Yesu.
Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume inasema kwamba wale kwanza walioitwa Wakristo walikuwa katika Antiokia.
Yes.
Na kwa nini waliitwa Wakristo? Ni kwa sababu tabia zao zilifanana na za Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo kuitwa Mkristo ni kumaanisha kwamba tabia zako zinafanana na zile za Kristo. Ndio sababu tunaitwa Wakristo. So nataka ujue ya kwamba the reason kwa nini watu wengi hawana matunda, hawana mazao, ni kwa sababu hawajafanyika wanafunzi wa Kristo. Ndio ni wafuasi, wako na majina makubwa ya Kikristo, lakini ukiangalia matendo yao hayaambatani kulingana na Ukristo. Na kuombea mchana wa leo msikilizaji wangu ya kwamba Mungu atakusaidia ili ya kwamba ufanyike kuwa a disciple of Jesus, ufanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya! Mtu ambaye atakuwa na nidhamu katika neno la Mungu, katika ushirika, katika maombi na kadhalika, na katika mambo mengi ambayo tutayaangalia tunapoendelea kusoma neno la Mungu.
Amen.
Kwa hivyo nasema kwamba a disciple anajulikana kwa tunda ama kwa matunda. Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba mtawajua kwa matunda yao.
Yes.
Mtawajua kwa matendo yao, kwa sababu tunda linadhihirisha matendo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua unanipata pale, unanisikiliza msikilizaji wangu, na ni ombi langu ya kwamba tunapoendelea kujifunza mafunzo haya, Mungu atakusaidia na wewe utakuwa mfuasi, utakuwa a disciple of Jesus Christ. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tunasema hivi ya kwamba tunapozaa, tunapokuwa na matunda, tunaleta utukufu kwa Mungu. We bring glory to God kwa kuzaana, kuwa na matunda mengi katika maisha yetu. Na hivyo ndivyo andiko limetuambia. Na tukiangalia katika the 12 disciples kabisa, utaona ya kwamba hawa wanafunzi wa Yesu waliweza kukua, na kule kukua kukaonekana matunda katika maisha yao.
Ndio.
Ningetaka tunapoendelea tuangalie kitabu cha, unapoangalia Act chapter 2 and verse 42. Sijui kama tunaweza soma pale, wakati mwingine kusoma naona kunasaidia. Act chapter 2 verse 42, utasikia vile andiko linasema. Ndugu yangu, kama umepata Yes.
Tunasoma Matendo ya Mitume mlango ule wa pili mstari wa 42.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Asante. Hiyo inazungumzia, huyu ni Luka ndio mwandishi wa kitabu cha Act, na yeye anaripoti, anaelezea kuhusu wanafunzi wa Yesu vile walivyokuwa na tabia, na tabia yao, maandiko inasema kwamba walidumu katika maombi, walidumu katika ushirika, walidumu katika kumega mkate.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa sababu ya hiyo, ukiendelea kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona ya kwamba kulikuwa na matunda, kulikuwa na mazao katika maisha yao, na mazao yao ni yale mazao yalikuwa visible, ni yale ambayo yalikuwa yanaonekana.
Ndiyo.
Tuko pamoja? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba mimi niko na mazao, lakini mazao yao hayaonekani.
Ndiyo.
Kwa hivyo jambo la kwanza tunaona hapa ni ya kwamba the 12 disciples of Jesus Christ walikuwa kiroho.
Ndiyo.
Walikuwa kiroho. Na unajua kukua kiroho, it is not automatic. Kuna yale mambo ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa committed, na kwa sababu ya hiyo commitment kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ukue kiroho, lazima kuna mambo ambayo itakubidi ufanye. Tunasema ya kwamba, hata nimesikiza mchungaji akisema ya kwamba tumeokoka kwa neema, ni kwa neema tumeokoka. Lakini ujue ya kwamba pia kazi inatakikana baada ya neema. Yeah, after the salvation is free, lakini pia kuna kazi baada ya wokovu.
Yes.
Maana huu wokovu lazima uupalilie, lazima mambo fulani uyatende ili kusudi uweze kukua, na baada ya kukua kuonekane matunda. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the wanafunzi wa Yesu kwanza walidumu katika kusali, walidumu katika ushirika, walidumu katika kumega mkate, na kwa sababu ya hiyo kukawa na matunda katika maisha yao, kukawa na matunda ambayo yaliweza kuonekana.
Ndiyo. Amen.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba walikuwa kiroho. Na nataka kuzungumza na msikilizaji wangu hata majira kama haya. Ninajua kuna wengi walikwama, walikwama. Unajua kuna gari saa ingine kukiwa na matope, unajaribu kusukuma kwa matope inashindwa na kutoka, maana ilikwama.
Ndiyo. Imezima.
Kuna wengine zao zilizima wakati wa COVID-19. Waliacha maombi, waliacha ushirika, walisema kanisa zimefungwa.
Zimefungwa.
Kwa hivyo yeye akakuwa locked kabisa, hata maisha yake ya kiroho. Kwa hivyo akakwama, akazima. Lakini nataka kuambia kwamba hawa wanafunzi wa Yesu, ningetaka wale wanafanya Bible exegesis, utaona ya kwamba walikuwa na hali ngumu hata huo wakati. Walikuwa na kipindi kigumu sana hata kuliko hiki ambacho tumepitia cha COVID-19. Lakini Biblia inasema ya kwamba hawakuacha. And I want unielewe ya kwamba walifanya kila siku. That is why andiko linasema na Kiswahili, walidumu katika maombi, walidumu katika ushirika, walidumu katika kumega mkate.
Ndiyo.
Mkate walikuwa na mega kila siku. Na mambo hayo yote. Na kwa sababu ya hiyo walikuwa, kwa sababu ya hiyo kukawa na tunda. Nataka kuambia hivi mpendwa, kuwa na tunda lazima kuwe na kukua katika maisha yetu ya kiroho, ili kusudi kuwe na matunda ambayo yatakayoonekana. Kumbuka ya kwamba wewe ambao umeokoka umezungukwa na watu ambao pia wengine hawajamjua Kristo, na ni kupitia kukua na kutoa tunda wataweza kujua ya kwamba wewe umeokoka, wewe umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili tunaona katika wanafunzi wa Yesu ni ya kwamba walikuwa ki numbers numerically, sijui naweza semaje na Kiswahili.
Idadi.
Yes, katika idadi, walikuwa katika idadi. Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia 35 hivi kuendelea, tunaona ya kwamba Biblia inasema kwamba na Mungu aliwaongezea waliokuwa wakiokoka kila siku.
Kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kila siku kulikuwa na multiplication. Kwa sababu gani? Kuna yale mambo ya msingi waliyashika, walishika maombi, walishika ushirika, walishika kumega mkate, walidumu katika mafundisho ya mitume. Na kwa sababu ya hiyo Biblia inasema kwamba Mungu akaachilia neema na kibali. Na kwa sababu ya hiyo Biblia inasema ya kwamba kila siku Mungu aliongezea idadi yao. Haleluya.
Amen.
Kila siku aliongezea. Unajua, nilikuwa na tafakari kuhusu church growth siku ya leo, na nikaona kwamba kile kiko siku ya leo sio growth ya church, ni inaitangwa sheep trafficking.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta Mkristo amehama makanisa kama 5, ametoka Redeemed, ameenda Calvary, ametoka Calvary, ameenda Deliverance, ametoka Deliverance, ameenda Pentecostal, ametoka Pentecostal, ameona huko hakuna roho, ameenda Harvest.
Eh. Ndio. Mm. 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 Mm.
Yaani unakuta huyu mtu amerandaranda, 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 na mwishowe anasema mimi nitakuwa nikikaa kwa nyumba.
Mm.
Kwa sababu hiyo ndio inaitwa kuzunguka kuzunguka.
Mm.
Yaani sio watu ambao wanaokoka, ni watu ambao wamekaa kwa makanisa, anatoka kutoka kanisa moja hadi lingine.
Mm.
Lakini katika hapa tunaona ya kwamba Mungu aliwaongezea waliokuwa wakiokoka kila siku. Na tunaona ya kwamba that is what we call spiritual multiplication, ya kwamba kanisa la kwanza liliongezeka kwa idadi kwa sababu tunapoendelea kusoma ni vile muda hatuna wa kutosha.
Ndio.
Tunaona ya kwamba hawa pamoja na kudumu katika neno, kudumu katika kusali, kudumu katika kumega mkate, Biblia inasema ya kwamba pia wale mitume Mungu akawapatia neema zaidi, ya kwamba miujiza na maajabu yalifuata wao, mambo makubwa yalitendeka.
Mm. Ndio.
Unapotoka pale uangalie Matendo ya Mitume sura ya 2, utaona ya kwamba baada ya Pentecost tunaona ya kwamba hiyo siku baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, Peter ambaye alikuwa muoga, ambaye alimsaliti Yesu, ambaye alikuwa anabeba ni njora ama ni upanga, tunaona ya kwamba baada ya Roho Mtakatifu amejazwa, maisha yake yamebadilika, na anasimama na anaambia waliokuwa wanasikiliza, anawaambia kwamba nataka mjue ya kwamba ni asubuhi, hatujalewa.
Mm. Mm. Mm.
Akasimama akatangaza habari njema, na Biblia inasema kwamba siku hiyo watu zaidi ya 3,000 wakaongezeka.
Ndio.
Nataka uimagine wale wanafunzi wakatoka kutoka 120 wakafika zaidi ya 3,000 kwa sababu ya injili ambayo mtume ama mtumishi wa Mungu aliyoitangaza, aliyosimama na akatangaza na akaongea juu ya matendo ya Kristo. Nataka kuzungumzia mtu ambaye ananisikiliza, na pia najua wachungaji wengine wananisikiliza. Wacha nikwambie, wakati tunachukua kondoo moja kutoka kanisa lingine, anakuja kwako, atatoka pia kwako aende kwa kanisa lingine. Hiyo sio church growth.
Mhm.
Hiyo ndio nimesema kwamba is sheep trafficking, ya kwamba unabeba kondoo katika kanisa hili, unapeleka lingine, unapeleka lingine.
Mhm.
That is not church growth. Church growth ni wakati Mungu anaongeza idadi kwa watu kuokoka. Na hivyo ndivyo ilikuwa katika kanisa la kwanza.
Yes.
Watu Mungu aliwaongeza. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu hao waumini wa kwanza, hao disciples walikuwa committed katika mambo ambayo nimeendelea kuelezea zaidi, katika maombi, katika ushirika, katika mafundisho ya mitume, katika kumega mkate. Na kwa sababu ya hiyo Mungu akaongeza idadi ya watu ambao walikuwa wanaongezeka. Nataka kuzungumza na wewe mchungaji, msikilizaji wangu, tafadhali tuache kuiba kondoo kutoka kanisa moja ama lingine. Tuende kwenye mto tukavue samaki, tukaambie watu habari njema, waokoke na wakuje, na kanisa letu litaongezeka, litakuwa.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi unanipenda kwa kuambia ukweli. Najua unanipenda kwa kuambia ukweli. Unajua Yesu alisema mtajua ukweli na ukweli utaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli.
Mm. Utawaweka huru.
Mpendwa, ukweli ndio utatuweka huru. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo jambo lingine la tatu kuhusu wanafunzi wa kwanza tunaweza kulipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume Sura ya 4. Sijui kama kasisi tutasomea hiyo, ndio scripture ya mwisho. Najua dakika kama 4 zimebaki kuanzia 34 up to 37. Hiyo ndio scripture ya mwisho tusome, alafu niwaombee ambao wananisikiliza katika jina la Yesu.
Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 36, 34, kuanzia 36,
4. Yeah. Yes, hebu anzia hapo. Hebu anzia 34.
34. Acts chapter 4 verse 34 kuendelea. Tusome pamoja. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta dhamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume.
Aha.
Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji.
Asante. Nataka ufike hapo. Unaona, hiyo inatuonyesha kwamba wanafunzi wa kwanza walikuwa materially, ya kwamba walipata vitu. Katika hiyo scripture umesoma, tunaona ya kwamba walipata mashamba, walipata pesa, walipata yani mambo mengi. Na Biblia inasema kwamba walizozipata hawakuwa na ubinafsi.
Ndio.
Neno lasema kwamba waliziuza alafu wakazileta katika miguuni mwa mitume.
Ndio.
Nataka unipate vizuri, sikwambii uuze shamba yako uniletee. Najaribu ku explain a point ya kwamba hawa wapendwa walikuwa wamebarikiwa, walikuwa na mali, walikuwa na rasilimali ambazo zilitokana na their devotion.
Ndio.
Kumbuka nilisema kwamba walikuwa kiroho kwanza, alafu wakakuwa kiidadi, alafu ya tatu wakakuwa kirasilimali, ya kwamba wakawa na rasilimali, na ikawa ya kwamba katika huo wakati hakuna mtu aliyekuwa na hitaji. Kwa sababu gani? Waliuza mali zao, waliuza viwanja vyao, waliuza kile walichokuwa nacho na wakalete katika miguu ya mitume. Hata ukiendelea kumalizia 37 imesema kwamba kulikuwa na mmoja aliitwa Joseph, si ndio? Aliuza na akalete katika miguuni mwa mitume. Na ukiendelea kusoma chapter 5 ndio utaona kuna mmoja aliitwa Anania na Safira.
Ndio.
Waliuza, lakini baada ya kuuza hawakuleta yote, ingine waka sijui walikubaliana, sijaielewa na hiyo story vile ilikuwa, sijui walificha, sijui waliweka wapi, na imagine hata hiyo kifo yao mimi huwa inanistua. I don't know what happened. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu alikuwa amewabariki, amewabariki na resources, amewabariki na rasilimali.
Ndio.
Na sasa ndio nasema kwamba na baada ya kubarikiwa huko kukawa na tunda, ya kwamba matunda yao ilikuwa ni sharing, ya kwamba hakuna mtu aliyepungukiwa, hakuna mtu aliyekosa chochote, kwa sababu chochote ambacho Mungu aliwapa waliweza kushiriki na wengine. Na kuombea mchana wa leo mpendwa, katika maisha yako wacha kuwe na tunda, na hilo tunda ufanyike kuwa mwanafunzi wa Kristo wa kweli, na utajulikana we ni mwanafunzi wa Yesu wa kweli kwa kuwa na mazao. Hayo mazao unapozaana zaidi, Biblia inasema ya kwamba utaonekana, you will show yourself to be the disciples of Jesus. Utajulikana kwa sababu ya tunda, na hilo tunda litaleta utukufu kwa Mungu. Maombi yangu ni ya kwamba hata majira haya ya COVID-19 kusiwe na jambo lolote ambalo litazuia wewe usiwe na mazao, usiwe na matunda, uache kukua, uache kusonga mbele. Wacha mambo kama hayo ambayo yanatendeka, especially wakati kama huu, yakusaidie kugrow na kuwa na tunda ambalo laweza kuwa msaada kwa our community, laweza kuwa msaada kwa our nation, laweza kuwa msaada kwa kila yote ambaye anayetuzunguka. Ombi langu ni ya kwamba endelea kukaa kwenye mzabibu, maana tuliambiwa tulipokuwa tukianza ya kwamba Yesu akasema, mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi, na hakuna tawi liwezalo kuzaa lisipokaa kwenye mzabibu. Ombi langu napomalizia, kaa kwenye mzabibu na kutakuwa na matunda na mazao ambayo watu wataona na wataweza kukula kutoka kwako. Mungu awabariki sana.
Asante. Mtumishi wa Mungu anasema kwamba kaa kwenye mzabibu, nawe utazaa moja, utazaa 10, utazaa 100, elfu na maelfu, na watu watakuja kushangilia pamoja nawe, watakuja kushuhudia pamoja nawe. Ni Pastor Joseph Kyalo Kioko, Christian Harvest Center. Katika ukurasa wetu wa Facebook ambao mnafuatilia, tunasema asante sana. Kuna Samson bin Kulwa nasema kwamba Kahama, Tanzania kule unafuatilia neno moja kwa moja, unasema salamu kwa mtumishi wa Mungu. Kunaye Joseph Tarus, kuna daktari wa Kamba Kenya, kuna Morris Odhiambo, kuna Grace Onyango, kuna Anthony Walindi, miongoni tu mwa wale ambao wanatufuatilia katika online na pia kwenye SMS line yetu ambayo ni 0787535307. Mchungaji amekuwa akishiriki pamoja nasi kutoka katika kile kitabu ambacho tunasoma cha Yohana, John chapter number 18, na anaendelea kunena kuhusiana
Chapter 15.
15,
Chapter 15.
yeah.
Wonderful time. Hii light imesaidia sana.
At least watu wanakuona
This one. Unajua hii ingine inakuanga very dark.
kabisa.
We are organizing tupate tatu movable.
At least taa ikiwa, unajua sasa kuna vitu hatuachi sasa.
Unaweza
Oh, inaweza kuwa ina rekodi hii.
Tunarejea tena katika Pamoja FM 99.9 popote pale ulipo, nikiwa na mchungaji Joseph Kyalo Kioko, na tunaendelea kushiriki neno la Mungu. Ni Injili ya Yohana mlango wa 15 ambapo neno ama mchungaji anaendelea kushiriki hili neno kuhusiana na being fruitful ama mazao, ama ukipenda pia sema kuzaa. Kwako ambao umekuwa ukishiriki ama ukimfuatilia, tunashukuru sana, na kama umejiunga naye pia siku ya leo, asante sana, na Mungu azidi kuwa pamoja nawe, azidi kukuinua, azidi kukupa ule ufahamu zaidi na zaidi, kwa sababu ni ombi langu kwamba tutapata kufahamu zaidi kuhusiana na neno la Mungu. Tunapumua kidogo, tukirejea mchungaji atakuwa akikamilisha pale na kutuweka katika maombi. Ukiwa na request ama ukiwa na lolote ambalo ungependa pia mtumishi wa Mungu akapate kuomba pamoja nawe, basi wasilisha kupitia 0787535307, ukiwa nami Kasisi Barry Chisika na kaka John Odori. Pamoja FM, The Voice of Kibra, ikiwa ni saa 3 kamili.
so utawashukuru kwa kufuatilia, wako live hawa.
Yeah, kabisa kabisa. Sio saa hii.
Wanakusikiliza, wanakuona tu hapo.
Oh. Nataka kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakinifuata. Mungu awabariki sana. Nimeona Grace Onyango, naona Dr. Morris, Morris of Manna Ministry. May God bless you so much kwa kunifuata. Nimeona Joseph Tarus na wengine ambao sio nikataja majina yao. Mungu awabariki na neema ya Bwana iwe juu yenu. Tuendelee kufuata pamoja Sauti za Injili Kibra, na nakwambia kwamba maisha yetu yatabadilika na itakuwa na mazao kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen. Amen.
Hivyo tu.
Tunaendelea tu kusema kwamba ni ombi letu kwamba tukapate kuzaa matunda, maana hayo ndiyo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Ni haja ipi ya moyo wako ambao ungependa kwamba mtumishi wa Mungu Joseph Kyalo Kioko aombe pamoja nawe? Tunasema kwamba kwa SMS 0787535307 tunapojiandaa kwa ajili ya mpango huo wa maombi. Eunice Njeri akimshirikisha nani Lady B na Rebecca Soki Kalwenza wanasema kwamba matunda. Ni matunda yapi ambayo unazaa? Je, ni matunda ya kukosanisha watu ama ya kuleta pamoja watu? Ole wako iwapo matunda yako ni ya kutenganisha watu, ya kukosanisha watu. Lakini ni ombi letu kwamba unazaa matunda ambayo yanapanua huduma ya Mwenyezi Mungu. Pamoja FM 99.9. Tufuate katika Facebook Sauti za Injili, katika Facebook Pamoja FM The Voice of Kibra, nitafute katika Kasisi Barry Chisika, tuendelee kusema pamoja.
Mbegu yangu kwako nizae matunda kwa majira yako, Na pia kusikiliza Sauti za Injili.
Sauti za Injili.
Sauti za Injili
Sauti za Injili.
ndani ya Pamoja FM.
Sauti za Injili. Barikiwa.
Mti usiozaa matunda hukatwa.
Pastor, natarajia kwamba tuingie katika hiyo sehemu ya kutamatisha.
Ya tunapomalizia ningetaka kuomba na msikilizaji wangu, maana neno tushalizungumza ni juu ya kuzaa matunda, na tumeona ni kwa sababu tumeona sababu tu moja leo. Niko na sababu kama 7 ambazo zinasababisha Wakristo wasiwe na mazao. Maybe hizo zingine tutasikia tunapoendelea na kujifunza, lakini ni ombi langu mchana wa leo ya kwamba wacha katika maisha yako kuwe na mazao, na kukiwa na mazao hautakuwa na kustruggle. Watu wataweza kuona katika ikijitokeza katika maisha yako. Hautamenyana ama kushinda ukiambia watu unajua mimi ninazaanga matunda. Unajua matunda sio kutoa ushuhuda kuambia watu ninazaanga, ukiniona hapa ninazaanga.
Mnaniona tu, mnanidharau tu.
Tunakuona tu, tunaona na tunamtukuza Mungu. Maana tunda it is visible, linaonekana. Na kuombea kwamba kuonekana matunda katika maisha yako, katika jamii yako, na katika mahali popote unapokuwa, mahali pako pa kazi, katika kanisani, kuwe na matunda katika jina la Yesu. Acha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, naombea msikilizaji wangu mchana wa leo. Umezungumza na mioyo yetu kuhusu kuzaa matunda, na utatusaidia Bwana, maana usipotusaidia hatuna mwingine aweza kutusaidia. Wewe umetuplant, umetuweka ndani yako ya kwamba wewe ndiye mzabibu na sisi ni matawi, ili tuweze kuzaa. Tawi lolote lisilozaa linakatwa, linatupwa. Tunaomba Bwana utusaidie tusikatwe, bali tuwe na mazao, tuwe na matunda ambayo yatakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Naombea msikilizaji wangu pengine katika hali ambayo ni hali ngumu ya maisha, na muombea, mpe neema katika jina la Yesu. Huyu ambaye hajisikii vizuri katika mwili wake, naomba uponyaji katika jina la Yesu. Huyu ambaye amefika mwisho, amesukumwa na maisha, na muombea ukamsaidia ewe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikamfikie, mkono wako ukamguze mchana wa leo katika jina la Yesu. Bwana ukatukuzwe hata ukainuliwe. Endelea kubariki redio hii ya Pamoja FM, iendelee kuwa na influence katika jamii ya Kibra na hata maeneo yote ambayo yametuzingira katika jina la Yesu. Naombea director wa Pamoja FM na wafanyikazi wote na wainua mbele zako ewe Bwana. Wacha kibali chako na neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wape mbingu iliyo wazi, wape baraka tele kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ni asante, uinuliwe na utukuzwe sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen and amen.
Amina, amina.
Kabla sija kuachilia, ningetaka kukutia moyo ya kwamba maybe hauna mahali pa kuabudu siku ya leo. Kanisa letu liko wazi kuanzia sasa saa hizi saa 3 mpaka tuna ibada kama 2 saa 3. Mnajua tumeongezewa muda wa dakika 30. Kwa hivyo na sisi tumesukuma kidogo. Kwa hivyo tafadhali saa 3 fika pale ukitaka kuingia ibada ya kwanza na pia ibada ya pili ambayo ya pili inaanza saa 5, utaweza kubarikiwa. Na ungetaka kuwasiliana nami tafadhali unaweza nipigia hii simu yangu 0721 843 547. Tarudia tena 0721 843 547. Pia napatikana katika Facebook, napatikana katika Twitter, napatikana katika Instagram kama Joseph Kioko. Tafadhali nitafute, tuwasiliane, tujenge mwili wa Kristo. Kitaka kuniona kimaombi kila siku ya Wednesday niko katika ofisi. Njoo pale, book your appointment, sio kwa pesa, kwa kunipigia simu na nitakuombea. Na ikiwa uko na sadaka yako tafadhali unaweza kunirushia, weka M-Pesa na Mungu atakubariki. Maana Mungu ametusaidia. Lockdown imeisha, kwa hivyo unaweza toa sadaka yako. Si ni sawa? Na Mungu akubariki sana, nakuombea sana na nakupenda. Na tunasema injili itaendelea.
Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi hayo, kwa ajili ya neno hilo, na tunazidi kushukuru Mungu kwa kazi ambayo Mungu anazidi kudhihirisha katika maisha ya watumishi wake.
Amen.
Naamini kwamba mambo yanabadilika kuwa mazuri kwa wema wake Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Asante, na tunakutakia kwamba uwe na wiki njema. Ufikapo kule pia salimia wapendwa, na tuzidi kuendeleza neno lake Mwenyezi Mungu. Have a blessed week.
Amen. Amen.